Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume limekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana pamoja na kwa wazee pia. Napozungumzia vijana namaanisha miaka 18 mpaka miaka 35. Napozungumzia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya kushindwa kushiriki tendo la ndoa kwa ufanisi, ikimaanisha kwamba kukosa hamasa pamoja na kushindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Ni kitu gani hasa kinachopelekea tatizo hili? Tatizo hili linapelekewa na mambo manne. Jambo la kwanza ni changamoto ya kisaikolojia, lakini jambo la pili ni mtindo wa maisha, jambo la tatu ni magonjwa pamoja na dawa. Katika kundi hili la vijana linaangukia sana katika mtindo wa maisha pamoja na shida ya kisaikolojia. Napozungumzia mtindo wa maisha namaanisha kujichua, lakini pia na kuangalia picha zile za ngono. Tunaposema pia tatizo la kisaikolojia, tunamaanisha sonona pamoja na msongo wa mawazo. Unapokuwa na haya mambo makubwa mawili ambayo nimeyataja hapa, inakuwa basi.